Yes, ahlan wa sahlan, marhaba, karibu sana. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, mwanamichezo na mdau, pia mtazamaji na mwanafamilia wa Mashweshi TV, the brand of East Africa. Furaha yetu ni kukuona ukiendelea kutufuatilia na kututizama. Furaha yetu ni kukuona ukiendelea kuwa pamoja na sisi huku tukiendelea kupiga hatua kusonga mbele zaidi kuelekea kwenye ile nchi ya asali na maziwa. Karibu sana tuweze kutizama yale mengi ya kimchezo ambayo yameweza kutokea leo hii, kwanza kwenye mitandao ya kijamii mpaka huko mitaani na uswahilini kwetu, au sio bana? Bonyeza tu button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa na uwe sehemu ya familia hii ya Mashweshi TV, kwa sababu utakuwa na uhakika pia wa kupata habari mbali mbali kutokea hapa, au sio? Yes bwana, kulikuwa na maneno ya wachezaji kutoka kule Namungo FC, maneno ya kejeli ambayo yamenukuliwa kama kuleta dharau mbele ya kikosi cha Simba Sport Clubs. Kevin Kongwe Sabato, mchezaji wa Namungo FC anasema wao Namungo FC wana kazi ya kutafuna mizoga ya Young Africans. Anasema walimtafuna Azam FC pale pale Chamazi Complex na leo wanaenda kumtafuna mnyama Simba Sport. Ukiwa huna hela hata mbwa wako anaweza kukung'ata. Da, huyo ni mzee wa jambia huyo Sonoluma ameweza kuandika kwenye ukurasa wake, alafu akasema da, poa tu, lakini kwani hapa tumefikaje yani? Namungo naye anabwekea mnyama like seriously, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I promise you Chairman Mutaza. Good morning my country people. Yes, comment ni nyingi sana, watu wengi wana comment. Huyu anasema sasa hii ya leo usimpromise Babla, mpromise Mangungu. Anasema ukiwasikiliza wachambuzi wa nchi hii unaweza kudhani Simba mpaka sasa imepoteza mechi tano, mechi hata tano. Anasema okay, anasema tunataka wa mechi ikiisha waendelee kuongea hivyo hivyo. By the way, je, ungependa kufahamu klabu sawa sawa. Anasema so Namungo ni dogi wa Simba sio? Anasema timu haijawahi kumfunga Simba hata kwa bahati mbaya, leo wanawezaje? Anasema wasije wakaliwa wao tu. Anasema Murtaza tena kafikaje hapa? Anasema mstari wa mwisho muda utaongea. Anasema leo nilikuwa naingia kwa machale sana kwenye hii page kwamba sitakutana dongo la sisi manyumbu. Okay, sawa. Anasema ana hoja asipuuzwe. Hiyo ni comment. Huyo anasema do sasa. Huyo anasema mzoga versus fisi. Hiyo ni comment yake. Anasema mpaka tunaitwa mizoga. Kweli mwenyekiti Salim Twageni akamtagi hapo. Anasema kwa hiyo tuwaite Mzoga Football Club sio? Au akamtagi Privadinho. Anasema da, tutakoma sie, kila la heri kwao inshallah, sisi sio milima, saa 10 sio mbali. Huyu anasema akifungwa mtu 11 tusiseme rushwa, itawa kosti sana. Anasema kwa hiyo leo auta promise mechi ipo, Uhuru ni sare au Simba nakufa. Anasema kaka mzee wa jambia huyo mwana okay, sawa, nimeshinda kuelewa ni kitu gani ambacho amekiandika hapa. Yes, huyu comment yake anasema bado nasubiri glossary ya soka ya dabi, maana uliahidi kurudi kuiandika then ukatoa sababu ya kuwa live FM from Lupaso. Sisi raia ni wavumilivu, siku 5 bado hazijapita, bado unaweza kuandika, tuendelee kujifunza kaka. Sawa, huyu anasema huyu au basi. Hiyo ni comment kutoka kwa mdau, anasema Namungo wakikamia mechi kaa mbali. Anasema leo nimechoka sana dharau hizi mizoga, kwa hiyo Namungo amekuwa fisi, mbwa anakufuata hata kanisani. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kuhusiana na sakata la Namungo kumuita Simba ni mzoga. Asante sana bwana, mimi nakukaribisha uendelee kukaa karibu na peji hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimchezo ambazo nitakuwa nazisogeza kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu, au sio bana? Kaa pamoja na sisi mzee.